Haleluya, haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Namshukuru Mungu tena kwa neema na nafasi nyingine aliyonipa ya kuja tena mbele zako. Lakini leo nisipoteze muda kabisa na kujia na title nasema maajabu ya imani. Leo tutajadili maajabu ya imani. Nianze kabisa na kutoa ushuhuda kwamba ni wiki tatu sasa zimepita. Mkono wangu niliumia hapa kwenye kidole. Naona wiki tatu zimepita sasa, ni kovu kabisa lishaziba. Niliposti tu picha kwenye channel hii, niliposti picha ya kidonda kikiwa kibichi kabisa, nikatoa ushuhuda kwamba nimeumia na wala hakuna maumivu yoyote. Nilitoa ushuhuda kwamba nilitype post hapo kwenye channel ya YouTube, nilitype na kwenye Facebook yangu nilitype kwamba niliumia kidonda kikubwa, picha yake iko hapo, kidonda kikubwa kabisa, nyama nyekundu kabisa inaonekana na damu zilitoka, lakini sikusikia maumivu yoyote. Na ukiangalia mpaka sasa limekuwa kovu kabisa, limekuwa kovu kabisa, kovu kabisa, kwa ambao mmeona picha iliyopita, sasa limekuwa ni kovu tu kabisa ambalo ni kama ni la mwaka uliopita, lakini ni la wiki tatu bila shaka kwa sasa. Sasa ni nimefunga kama wiki tatu, ilikuwa namaliza jana wiki tatu. Na ukijaribu kuangalia pembeni yake hapa, kidole hiki kinachofuata hiki, kuna kovu liko hapo, kuna kovu liko hapo linaonekana. Hilo niliumia hadi mfupa ulionekana, kovu hili hapa. Niliumia hadi mfupa ulionekana, lakini sikuwahi kusikia maumivu mpaka leo limebaki kovu. Na ukiangalia hapa mpaka huwezi kuamini kwamba ndipo niliumia, huwezi kuamini kabisa kwamba ndipo palikuwa na kidonda ambacho tutaweka picha yake hapo. Kilikuwa ni kidonda kikubwa kabisa chekundu, kilichimbika mpaka ndani na sikusikia maumivu. Hasa nataka nimetoa ushuhuda na kuonyesha mfano kabisa ili somo langu liweze kueleweka, nisiwe tu mtu wa maneno mengi ambayo hayana faida, hayana matokeo yoyote. Nimetoa ushuhuda huu ili sasa hata kama naongea maajabu ya imani tuweze kuelewana, kwa sababu ni kitu ambacho kinakuwa kimetendeka kwenye mwili wangu na kiko wazi kabisa. Maajabu ya imani, maajabu ya imani. Kuna uwezekano mkubwa kabisa ukibeba imani unaweza ukaumia na usisikie maumivu. Kuna uwezekano mkubwa kabisa unaweza ukabeba imani hata gari kapinduka alafu wakafa wote wewe ukapona. Kuna uwezekano mkubwa ukibeba imani hata wakikuchemsha kwenye pipa la mafuta bado wewe huwezi kufa. Kuna uwezekano mkubwa ukibeba imani hata ukikatwa kichwa kesho anakuta kichwa kimejiunga. Kuna uwezekano mkubwa ukibeba imani huwezi ukauawa na chochote, huwezi ukauawa. Lakini ili tuweze kuelewana, tuthibitishe kwa maandiko imani, maajabu ya imani. Waliobeba imani waliwahi kushuhudia maajabu, kwa sababu walipotupwa kwenye simba wao walijua basi tumekwisha, lakini ile imani iliwafanya simba wasiweze kuwadhuru. Maajabu ya imani. Walishangaa wengine walipotupwa kwenye moto, wao walijua wameshakwisha kuteketea, lakini walishangaa wamefika mle kwenye moto, wanaona tu moto ni kweli ni kama moto wa kuedit, lakini ndio moto halisi. Walishangaa wateketei, na wao walishangaa, sio kwamba kile kitu labda wao walijua lazima tutateketea. Hapana, ni kitu tu walishangaa kwamba wametupwa kwenye moto, ni moto kabisa, lakini hawateketei, hawaungui. Na wao walishangaa maajabu ya imani. Tuangalie katika kitabu cha Ayubu 5, tuangalie maajabu ya imani. Kwa nini imani tunaipigania? Kwa nini tuko tayari kufungwa kwenda magerezani? Kwa nini tuko tayari hata kuteswa kwa sababu ya wokovu? Kwa nini? Ni kwa sababu hii imani imetutetea, imetushangaza. Yaani wokovu umetushangaza, maombi yametushangaza, mifungo imetushangaza. Kwa nini leo hatuko tayari kuacha maombi? Kwa nini leo hatuko tayari kuacha kufunga? Kwa nini leo hatuko tayari kuacha kumkaribia Mungu? Ni kwa sababu tumeona maajabu yatokanayo na kumkaribia Mungu. Ndio maana tuko tayari hata kufa ili tukitetea kuyalinda haya maajabu yatokanayo na imani. Katika kitabu cha Ayubu sura 5, katika kitabu cha Ayubu sura 5, katika kitabu cha Ayubu sura 5 hapa huu mstari wa 19. Katika Ayubu sura 5 mstari wa 19 anasema, Ayubu 5:19 anasema, yeye atakuokoa na mateso sita, na hata katika saba hapana uovu utakaokugusa. Wakati wa njaa atakukomboa na mauti, na vitani atakukomboa na nguvu za upanga. Utafichwa na mapigo ya ulimi, wala usiogope maangamizo atakapokuja. Wewe utayacheka maangamizo na njaa, anasema wala hutaogopa wanyama wakali wa nchi, kwani utakuwa na mapatano na mawe ya bara, nao wanyama wa bara watakuwa na amani kwako. Nawe utajua ya kwamba hema yako ina salama, na zizi lako utalikagua, wala usikose kitu. Sikia, anasema kwamba, anasema mstari wa ngapi hapa? Anasema mstari wa 20, anasema mstari wa ngapi? Anasema yeye atakuokoa na mateso sita, naam hata katika saba hapana uovu utakao kugusa. Anasema wewe utayacheka maangamizo na njaa, hutaogopa wanyama wakali wa nchi, hutaogopa wanyama wakali, kwa kuwa wewe utakuwa na mapatano. Anasema ataficha maumivu. Unakuja kuona hivi vitu inawezekana. Hayo ndo maajabu ya imani. Walishangaa watu wametupwa kwenye matundu ya simba, lakini simba hawadhuru. Maajabu ya imani, maajabu ya imani. Kwa nini tunapigania imani? Tunapigania kumtafuta Mungu, kufa na kupona, kwa sababu tunajua kwamba kuna vitu viliwahi kutendeka kwenye miili yetu na kwenye maisha yetu. Ni vitu ambavyo ni vya ajabu, ni vitu ambavyo kikawaida akili zetu zilifika mwisho, lakini tulishangaa ile imani imetuvusha na imetutetea kwenye mazingira ambayo hata akili zetu hazikudhani kabisa kwamba tungeweza kutetewa kwenye mazingira kama hayo. Kitabu cha Ayubu ngapi? Ayubu 91. Tusome kitabu cha Zaburi 91 ili tuweze kuthibitisha zaidi. Zaburi 91 hapa mstari wa ngapi? Zaburi 91 mstari wa pili. Zaburi, au tuanzie mstari wa kwanza ili tuweze kupata maana nzuri. Maajabu ya imani. Waliobeba imani waliwahi kushuhudia maajabu. Walishangaa wametupwa kwenye bahari, samaki akawameza siku tatu hawajafa. Ni maajabu ya imani hayo, ni maajabu ya imani. Wengine walishangaa wametupwa baharini na bado wako salama. Paulo anasema kucha kuchwa nilipata kukaa kilindini. Katika mateso mara nyingi, wakati mwingine Paulo alimpiga akajua amemuua, lakini maajabu ya imani alijikuta amefufuka. Maajabu ya imani. Imani ina maajabu, ina maajabu. Ndio maana hatubebi tu imani ili tuende nayo tu mbinguni kama mzigo usioweza kuchukulika, ila tunabeba imani kwa kuwa ndio kitu chenye maajabu kinacholeta raha, kinacholeta amani, kinacholeta furaha, kinacholeta burudiko kuliko kitu kingine chochote. Ayubu 91 mstari, kitabu cha Zaburi 91 mstari wa ngapi? Mstari wa kwanza anasema, aketie mahali pake pasiri aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, naam, anasema na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Anasema hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1000 waanguka bavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Sikia hicho, sikia maajabu ya imani. Anasema hata watu 1,000 waanguke ubavuni pako, au 10,000 waanguke mkono wako wa kulia, hata hivyo hakuna uovu, hakuna madhara atakao kupata wewe. Hayo ni maajabu ya imani. Ndio maana tunapigania wokovu, kufa na kupona. Hatushindi kanisani kama mahali pa kupoteza muda. Tunashinda kanisani ili miili yetu ibadilike, iwe juu ya madhara, yani iwe juu ya madhara, kusiwepo na madhara ambayo yanaweza yakaitesa au yakaidhuru miili yetu. Ndio maana anasema maajabu ya imani, maajabu ya ibada, maajabu ya wokovu. Wokovu ni kitu cha ajabu sana. Kama wokovu tu ukiubeba tu sawasawa, wokovu. Wokovu ndio maana jina lenyewe tu wokovu najitosheleza. Wokovu ni full package iliyojaa uponyaji kiroho na kimwili. Wokovu ni full package iliyojaa uponyaji kiroho na kimwili. Wokovu ni kila kitu, yani wokovu, neno wokovu, wokovu ni kitu ambacho kinakuokoa kimwili na kiroho. Wokovu ni kitu kinakukinga kimwili na kiroho. Wokovu, neno tu wokovu ni kitu ambacho hakiwezi kikakuacha jangwani. Wokovu, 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 maajabu ya wokovu, maajabu ya imani. Imani Hatukai kanisani tu kama mahali pa kusubiria kwenda mbinguni, ila tunakaa kanisani ili miili yetu iokoke, miili yetu itoke kwenye laana na hukumu ambayo Mungu alituhukumu kwa sababu ya dhambi. Biblia inasema katika Paulo anasema kwamba hakuna hukumu tena ya adhabu kwa hao walio katika Kristo Yesu. Kwa maana walio katika Kristo Yesu wameusulubisha mwili, mwili wa kale, mwili wa magonjwa, mwili wa maumivu, mwili wa mateso, mwili wa mahangaiko, wameusulubisha. Sasa wamefufuka na mtu na mwili mpya, mwili mpya ambao Kristo alifufua, mwili mpya ambao huo mwili hakuna mnyama anaweza kuudhuru, huo mwili hakuna ugonjwa unaweza kuudhuru, huo mwili hakuna mazingira, hakuna hali ya hewa, hakuna maji, hakuna chakula, hakuna sumu inaweza kuudhuru huo mwili, huo mwili uliookoka, huo mwili uliookoka. Mwili uliookoka hauumwi, mwili uliookoka haupati ajali, mwili uliookoka hakuna madhara anaweza kufikia. Mwili uliookoka, mwili uliokombolewa. Kwa nini tunapatwa na madhara? Ni kwa sababu bado hatujakombolewa 100%. Ni kweli tumekombolewa kipengele fulani, asilimia kadhaa tumekombolewa, lakini bado tunaendelea kuomba ili tukombolewe 100%. Ukisoma akina Enoko alivyokombolewa, hakuna simba aliweza kuwatisha akina Enoko. Akina Danieli walivyokombolewa, hakuna simba wakali walio na njaa kali waliweza kuwatisha. Akina Shadraki, Meshaki na Abednego walipokombolewa, miili yao ilipokombolewa kutoka kwenye laana, kutoka kwenye hukumu ya laana ya dhambi, walipokombolewa hawakuogopa moto tena. Walipokombolewa, hayo ndo maajabu ya wokovu, maajabu ya ukombozi, maajabu ya kukombolewa, maajabu ya imani, maajabu ya wokovu. Niseme tu mtu wa Mungu, tuendelee tu kumtafuta Mungu, tuje tushuhudie maajabu, maajabu ya imani, maajabu ya wokovu. Tuendelee tu kufanya ibada ni kama mwenda wazimu, tuendelee tu kuomba na kufunga tu, tuendelee tu kufanya mapenzi ya Mungu. Hii miili itaokoka, hii miili itakombolewa. Swala la kuumia umia sio sifa. Swala la kuumwa, kupata ajali sio sifa. Swala la kutishwa na mbwa, unakuta mahali unaogopa kupita kwa sababu kuna mbwa wakali, hiyo sio sifa. Ni swala la kujiuliza na kusikitika kwamba hapana, mbona mimi nishakombolewa? Hawa wanyama hawezi wakamdhuru mtu aliyekombolewa. Hali ya hewa haiwezi kumdhuru mtu aliyekombolewa, wala chakula wala sumu haiwezi kumdhuru mtu aliyekombolewa. Kitabu cha Luka sitasoma ila kwa sababu ya muda, ila kitabu cha Luka anasema mtakunywa vitu vya kufisha. Ninyi mliokombolewa mtakunywa vitu vya kufisha. Manake nawakomboa mpaka hakuna nguvu ya sumu inaweza kuwadhuru. Na wakomboa, yani ukombozi wangu mimi Yesu unawakomboa na nguvu za sumu. Mtakunywa vitu vya kufisha wala havitawadhuru kabisa, havitawadhuru. Ni kiwango cha kukombolewa. Yani kwa namna tulivyo salama hapa tulipo sasa duniani ni ishara tosha ya kiwango, inapima kiwango cha tumekombolewa kiasi gani. Niseme tu mtu wa Mungu, kwa sababu ya muda tu niseme kwamba maajabu ya imani, maajabu ya imani, maajabu ya ukombozi ambao Paulo anasema kwamba anasema wamekombolewa, wamekombolewa si kwa vitu viharibikavyo, si kwa vitu viharibikavyo, bali ni kwa damu ya thamani, damu ya thamani wamekombolewa. Yani ukombozi, msamaha wa dhambi. Mtu wa Mungu, niseme tu tunapoongelea msamaha wa dhambi, sio msamaha wa dini. Msamaha wa dini utakuacha umesamehewa dhambi, lakini magonjwa yako pale pale. Msamaha wa dini utakuacha umesamehewa dhambi, lakini bado presha, kisukari, vidonda vya tumbo na maruweruwe na mashaka mashaka ya hapa na pale. Huo ni msamaha wa dini. Msamaha wa dhambi, watu waliposamehewa msamaha wa dhambi, ulipotajwa juu ya miili yao msamaha wa dhambi, maanake ngozi zao, miili yao ilibadilika. Msamaha wa dhambi unabadili mwili. Msamaha wa dhambi unabadili ngozi. Msamaha wa dhambi unabadili kabisa, unabadili. Msamaha wa dhambi hauwezi kuacha mgonjwa. Katika kitabu cha Zaburi 103 pale anasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, aushibisha mema ujana wako na uzee wako, na ujana wako ukarejezwa kama tai. Akutia taji ya fadhili na rehema, taji ya fadhili na rehema. Mtu wa Mungu, ukishatiwa taji ya fadhili na rehema, Taji ya kifalme hiyo. Manake magonjwa atakapokuwa akitaka kuja kukupiga yanaiona ile taji. Taji ya fadhili manake ni taji ya kifalme ile, ambayo hiyo taji inakuweka juu ya magonjwa yote, inakuweka juu ya madhara yote, inakuweka juu ya maumivu yote, kiasi kwamba magonjwa yakitaka kuja, kwa sababu wewe uko juu, ile taji imekuweka juu, ile taji imekuweka juu, manake hakuna ugonjwa, manake wewe unatawala magonjwa, wewe unatawala mazingira, wewe unatawala wanyama wakali, kwa kuwa una taji ya kifalme, una taji ya kifalme, taji ya fadhili na rehema. Mtu wa Mungu, niseme tu kwamba maajabu ya imani, maajabu ya imani. Ngoja tu tuendelee kumkaribia Mungu. Ni kweli miili yetu itakonda kwa kufunga, itakonda kwa kumtafuta Mungu, kwa kujitesa, lakini tunajua iko siku hii miili itasamehewa, alafu hii miili itavikwa taji ya fadhili na rehema. Kiwango cha kina Danieli kutupwa kwenye tundu la simba na simba kutokuwadhuru, kile ni kiwango cha taji ya rehema, taji ya fadhili na rehema ambayo walivishwa na Mungu baada ya kumkaribia. Biblia inasema kwamba malaika walipokuwa akimwendea Danieli kila wakati, walimwambia, Danieli, mtu upendwaye sana, mtu upendwaye sana. Manake uishasamehewa mpaka umeanza kupendwa sana, kiasi kwamba hata ukitupwa kwenye simba hakuna simba anaweza kukung'ata, kwa sababu wewe unapendwa sana. Akina Shadraka, akina Meshaki, akina Abednego, kwa kiwango ambacho walivikwa taji ya fadhili na rehema, moto ulipowaona, walipokuwa wanatupa moto wenyewe baadaye kuwaunguza, ukasujudu mbele ya kina Shadraka na Meshaki na Abednego. Moto wenyewe ukasema, huyu ni mfalme, hatuwezi kumuunguza mfalme. Hiyo ndio taji ya fadhili na rehema, au maajabu ya imani. Maajabu ya imani. Imani ambayo tumebeba haina maajabu yoyote. Hii sio imani. Maajabu kwanza hayaanzi kwenda kuangusha mapepo. Maajabu ya kweli ya imani hayaanzi kwenda kuwaponya wagonjwa kule mbali. Maajabu kabisa ya imani iliyoshushwa na Kristo kutoka mbinguni, sio Kristo kutoka kwa wazungu walioleta Kristo ili kutupotosha Waafrika tuwe maskini. Sio Kristo huyo aliyewatuma watu, King Leopold wa pili aliyetuma watu kuwapotosha Waafrika tuamini katika umaskini kwamba ndo uchaji halisi wa Mungu, lakini kumbe ni hila tu za wazungu ili kuchimba madini yetu na kwenda nayo. Lakini niseme tu wokovu aliyoleta Kristo, taji ya fadhili na rehema aliyoleta Kristo, taji ya fadhili na rehema aliyoleta Kristo, tukiibeba kabisa ikawa juu yetu, mtu wa Mungu, taji hiyo kazi yake sio kwenda kuponyea watu kwanza kule nje. Hiyo taji inaanza kwanza kukusitiri wewe. Taji hiyo haianzi kushughulika na watu wa mbali. Taji ya fadhili na rehema, miujiza ya kweli haianzi na watu wa mbali. Miujiza ya kweli inaanza kushangaza kwanza kwenye mwili wako. Manake ukianza kuumia, usikii maumivu, ukianza kukuta vitu vingi vya ajabu vinaendelea kwenye mwili wako, ujue hapo hata ukiweka mkono juu ya mtu na pepo zikalipuka, hiyo sio tatizo. Lakini ukikuta we mwenyewe unapigwa na hali mbaya, unapigwa tu na hali zisizoeleweka, ila ukiwekea mikono juu ya watu wanatoka pepo zinalipuka, huo upako ni feki, ni wa kishetani. Upako wa kweli unaanza kushangaza kwanza kwenye miili yako, kama ilivyokuwa akina Shadraki mle kwenye moto. Ile ni jambo ambalo hata angeweka mikono juu ya wagonjwa baada ya pale kilikuwa sio kitu cha ajabu. Lakini leo hii unakuta watu wenyewe, unakuta leo hii manabii wenyewe ni wagonjwa, lakini wanaombea watu wanapona. Miujiza ya kishetani hiyo. Miujiza ya kwanza inaanzia kwenye nyumba yako wewe mwenyewe. Miujiza hiyo ndio miujiza ya kwanza. Biblia inasema kwamba ibada njema inaanzia nyumbani. Maajabu ya kweli, upako wa kweli unaanzia nyumbani, unaanzia kwa muhusika mwenyewe. Ndio maana Kristo ili avae picha kabisa ya uhalisia na ukweli na uoriginal wa wokovu utokao kutoka kwa Mungu, ili mlazimu Kristo ajitese mwili wake ili auchukue wokovu kwenye mwili wake kwanza yeye, ndipo apelekee wengine. Niseme tu mtu wa Mungu, kwa sababu ya muda tu, niseme tu kwamba maajabu ya imani tutaelezea wakati mwingine, muda tu hautoshi, ila niseme tu ili upitie, ili uyaone maajabu ya imani, imetupasa kuchukua msalaba wa kuomba sana, kufunga sana, kumtafuta Mungu sana, kujilinda na dhambi, kuwa mwaminifu, kufa na kupona. Tunaomba ili tuwe waaminifu, tunafunga ili tuwe waaminifu, tunakaa ibadani ili tuwe waaminifu, tunafanya vyote tunavyofanya kanisani ili tuwe waaminifu. Na tukishakuwa waaminifu, tutashangaa miujiza na maajabu ya imani yatakavyokuwa yakiendelea kwenye maisha yetu.
Ketu wakati mwema, tutaendelea tena.